Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ahadi za serikali ni pamoja na ahadi ya barabara inayotoka Iguguno kwenda makao makuu ya wilaya ya Mkalama, lakini kwenda hadi kwenye daraja la Sibiti. Na mpaka sasa hivi pamoja kwamba serikali imekuwa ikisema mkandarasi huko site, kitu ambacho si kweli, nilikuwa naomba kupata maelezo kutoka serikalini. Tatizo hili la kutoa ahadi ambazo hazitekelezeki, je, zitaishia lini? Ni leo au kitu gani? Asante.
Mheshimiwa Waziri. Nani sasa? Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la daraja la Sibiti linahusu Wizara ya Ujenzi na tulikwisha toa maelezo hapa, lakini napenda kumthibitishia Mheshimiwa Mlata, daraja lile tenda zilitangazwa kutengeneza lile daraja la Sibiti pamoja na kilomita 25 za eneo la daraja lile. Wakati mkandarasi akiwa kule, baada ya kuanza kutengeneza zile beams, katika mvua ambazo zilijitokeza katika mwaka huu, eneo lote la daraja lile likawa limejaa maji. Kandarasi akawa ameshauriwa atoe site kwanza, asubiri mpaka maji yale yakauke. Na kwa sasa hivi tumeshatoa instruction mkandarasi yule ambaye ni kampuni ya Kichina arudi kwenye site ile kwa ajili ya kuendeleza kutengeneza lile daraja la Sibiti. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Mlata kwamba daraja lile litatengenezwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ameshakubali kwenda kuliweka jiwe la msingi katika daraja hilo ili kazi zikamilike.
Asante.